Nashukuru kwa neno hilo nzito unatupatia Bwana.
Naomba rehema kwa ajili ya nchi yao.
Sisi kama vile Wakongomani, sisi kama vile watumishi, sisi kama vile wana wako Baba, tumetenda dhambi,
Hakika hiyo umoja wa
tumetenda dhambi Bwana, nchi yetu tumetenda dhambi na ghadhabu inakuya, kisirani yako inakuja, lakini wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma, upate kutuhurumia Bwana, upate kutusamehe Bwana, upate Mungu wa ajabu kufuta dhambi zetu, upate kututakasa na damu yako Bwana.
Bwana utusamehe na makosa.
Tukiona mateso yako msalabani, ambapo Mungu tumepata huruma, ambapo Mungu dhambi zetu zimesafishwa na damu yako. Wakati niomba, kubali kutakasa KONGO, kubali kuhurumia kila mmoja.
Hurumia dhambi na makosa ya Wakongomani.
Asante Mungu wetu.
Urehemu KONGO, usamehe.
Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Unajua kuhurumia makabila na mataifa na watu wa kila jamaa na kila lugha. Ndio maana unaitwa mwingi wa rehema na huruma.
Utusamehe Bwana.
Kama ulitembea na Israeli miaka 40 jangwani, ulikuwa umemwambia Musa, tengeneza sanduku na mfuniko wake weke kiti cha rehema.
Bwana.
Mimi niliye mwingi wa rehema nitakaa kwa Israeli kwa kuwa rehema.
Hallelujah.
Rehema zako ni za milele. Wewe ni mwingi wa rehema, unarehemu vizazi na vizazi, unarehemu watu wako. Ulitembea na makuhani kwa rehema, ukatembea na manabii kwa rehema, ukatembea na wafalme kwa rehema. Wale ambao kurehemiwa nawe waliingiza nchi katika shida, na shida hiyo ilitesa nchi, maana rehema yako ikukaa juu yao. Ukamwambia Samueli, ikiwa mimi nimemkataa Sauli, wewe unalia kwa ajili ya nini? Mungu ulipogombana na Sauli, taifa liliingia kwenye shida, na wakati uligombana na Daudi, taifa liliingia kwenye shida. Ulimwambia Daudi, chagua au tauni au upanga au njaa. Haikuwa saa ya rehema, na Daudi akajua hata kama tutahukumiwa bado Mungu wetu ni wa rehema. Akasema, niko tayari taifa lifie katika mikono ya Mungu. KONGO tunaiweka katika mikono yako. Dhambi zetu ni mzigo mkubwa na ni mzito. Kaini anasema haichukuliki, nitatangatanga na kila atakayeniona atanihukumu kwa kuniua. Bado umejaa rehema na huruma. Hasira yako ikiwaka juu ya taifa la KONGO, kila atakayelitazama ataliinulia upanga, ataliinulia silaha, atainua mapigo yako. Mataifa yakisimama kupiga, yanapiga bila huruma. Kama ni njaa inaua maelfu mengi, na kama ni tauni inaangamiza. Kilichobaki mbele yetu ni mikono yako iliyobeba rehema, irehemu taifa la KONGO kwa mipaka yake. Ee Mungu, magonjwa ya Ebola yanawezesha watu wote, hakuna mahali pa kukimbilia, maana mipaka ya mataifa itafungwa. Lau kama tungeweza kuvuka, ardhi yao ingebeba neema yao na tungerehemiwa. Rwanda ilifunga, Tanzania itafunga, Kenya itafunga, Angola itafunga, KONGO itafunga, Central Africa itafunga, KONGO Brazzaville itafunga, Ghana itafunga, Liberia itafunga, Marekani itafunga, maana hakuna mwanadamu anayeweza kuturehemu. Tumejiacha mikononi mwako, wewe wa mikono ya rehema, uliyemwambia Musa, nitatembea nanyi kwa rehema.
Hallelujah.
Rehemu KONGO. Tumekubali makuhani wamechangia kwa sehemu yao, walifikiri wanahurumia, Wanaachilia hasira ya Mungu. Manabii wamechangia, ndio maana Mungu umetukasirikia. Walilala usingizi hawakukesha, ndio maana hasira ya Mungu inaongezeka. Mitume hawakujua ya wapasayo, wainjilisti hawakutangaza matiisho ya Mungu, hawakutuambia Mungu mkimwacha atawaacha, na akigeuka adui yuko asiyehurumia. Taifa letu kama lingeonywa na manabii na makuhani, makuhani wangeinua mikono, tulitenda kwa haki. Mungu angalia mikono ya makuhani, rehema zako zingekaa kwetu. Makuhani walilala usingizi, na kinachoturudisha kwako ni rehema. Manabii walilala, kinachoturudisha kwako ni rehema. Rehema za Mungu zisizopunguka. Israeli pamoja na kutembea na wewe, lakini bado walikuwa wanajikwaa, na walifika mahali wakatengeneza ndama wakaanza kumwabudu. Kumbuka kitabu cha Mwanzo unasema sitashindana na mwanadamu, maana naye ni kama mnyama. Mungu, ukishindana na mataifa ya Wakongomani, kumbuka neno lako katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu ni mnyama. Kwa maombi ya Mungu kasema sitaipiga tena nchi wala kuilaani. Usiangalie Wakongomani, angalia agano lako, angalia neno lako. Ulisema neno langu halitarudi bure mpaka limetimiza kusudi, na kusudi lako umesema KONGO ndiyo hazina ya Afrika, KONGO ndiyo madhabahu ya Afrika, na unasema Afrika itajenga madhabahu na nguzo mipakani mwake itakuwa alama ya Waafrika kumlilia Mungu, na Mungu atasikia na Mungu atajulikana na Waafrika. Na sehemu ya kanisa la Afrika ndio hii limesimama Fizi muda wa siku 7, wanakuinua, wanakutukuza, wamekutolea kwa sababu ulikumbuka sadaka ya Kornelio mwanajeshi aliyeua na kuchinja. Kwa nini usiangalie kanisa la Fizi ukarehemu KONGO? Mungu wa rehema, ukakumbuke na agano lako na wazee wetu, agano lako miaka ya 60 wakati wa uamsho ulisema nitawachilia, nami Mungu nitatembea nanyi, nami Mungu nitakaa katikati yenu, nami Mungu nitajulikana na mjulikane kuwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna Ebola ndani ya KONGO, kwa neno la Kristo hakuna laana, hakuna mapigo, iko rehema na damu ya Yesu Kristo inatusafisha. Shangilia kama unaamini kuwa tumekombolewa. Piga makofi, piga makofi, ongeza vigelegele. Amini Yesu ni mwema. Ongeza vigelegele makwenu. Piga makofi kwa Yesu. Shangilia, kuwa ushindi zaidi ya kushinda. Tuna Yesu Kristo mshindaji wa Golgotha. Neema ya Yesu na ikae na KONGO. Kwa Yesu tunaomba, amen. Amen.